Vilevile Baraza Kuu la Makanisa humu nchini, kumradhi, ndio ambao pia waliweza kufanya mkutano na wanahabari leo na kupaaza hisia zao, wakati ambapo tumesalia na siku 10 tu kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika. Walitaka serikali kuhakikisha kwamba hali ya usalama inaimarishwa wakati wa uchaguzi na hata baada ya kipindi cha uchaguzi.
Maeneo ya Kibera au uje maeneo ya Mathare North, uje upande wa Dandora.
Mathare North.
Katika maeneo hayo ni maeneo hasa huwa yanafikiriwa kuwa ni ya utata au hata Kayole. Na ukienda kwenye maeneo hayo na upeleleze, utakuta ripoti hii tunayoisema ipo. Wapewe haki ya wao kufanya kazi ya majukumu ambayo sisi tumewapatia. Na baadhi ya yale majukumu ni kwamba ni wao wanapaswa kupeana rasmi matokeo ya uchaguzi. So mtu mwingine akipeana itakuwa unagonganisha, na hatutaki mgongano.
Wale ambao wanahamia sehemu nyingine wanatafuta sehemu ambazo zinaonekana kama hazitakuwa na utata uchaguzi ukishamalizika. Na kwa hivyo askari hawawezi kujua, kwa maana haya yanaonekana tu kama ni jambo la kawaida, lakini kwetu wameweza kutueleza kinaga ubaga ya kwamba wanahama kwa sababu kuna haya ambayo wanayoyaogopa. Na pia wengine wametueleza jinsi ambavyo wanaanza kuweka chakula ili kukitokea rabsha wao watakuwa wamejihami katika hali itakayotokelezea.